Ikikuwa usitutishie na hiyo pusi. Nataka kuambia watu wa Mount Kenya hiyo kitu Gachagua anaongea ya kwamba in 2007 eti hiyo itakuwa peanut, tunaiongoja. Nataka kuambia ya kwamba 2027 Ruto atakuwa president mapema sana, through rigging, through winning. Tuko ready kwa njia yote, lazima Ruto arudi 10 year, then tuone ya kwamba sasa mtafanya nini. Tuone kitambo mfike Thika Road, mvuke hiyo barabara yote, nyinyi pia mtakuwa mmesweat. Unaona? So msitutishie na hiyo puzi. Nataka niwaambie nyinyi, si nyinyi wakati Kibaki alikuwa na rig mlikuwa ni sawa. Wakati Uhuru alikuwa na rig election ya 2013, 2017 ilikuwa ni sawa. Sasa wakati imefika kwa Kalenjin ndio mbaya. Mimi naambia watu wetu tutaungana. Na niliona wakisema ule senator sijui ni hapa Kiambu. Ule wa Kiambu hapa alisema ya kwamba Gachagua hawezi support mtu, ya kwamba eti Gachagua asimame president. Naambia President William Ruto, wekeni huyo jamaa mclear asimame president ndio tumuishinde vizuri. Wekeni huyo takataka kuwe cleared, then tupatane watu wapatane na yeye. Unaona? Asa sema ya kwamba wao support Matiang'i, na naambia jamii ya Wakisii, nyinyi mnachezewa. Tunaenda tumekuja mpira kucheza, mnatupiga eti ndio mnataka kukuwa president. Msidanganywe, msichochwe. Tumekaa na nyinyi. Mtu alikuwa analeta hii vita between Luo na Kisii ilikuwa ni mzee Nyachae. Unaona? Nyachae aliweka hiyo kitu akiweka wakina Chinkororo sijui nini nini wapigana na Wajaka. Tulikuwa tunapigania tuking'ang'ania Tabaka, daraja mbili mpaka huko ndio siri eti boda ya Rongo na boda ya Luo na Kisii ikuwe pale Sareka Magambo na ikuwe pale nini, ikuwe pale Kodero Bara Secondary School na Primary School ambayo watu walipigana deadly. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba jamii yetu wa Kisii tumekaa na upole since 2002, hatujawahi pigana. Hii vita ambayo tunataka kurudishwa ya kupigana ya 1990 something mpaka 1997 1990, tusirudi huko. Na sisi tumekaa na nini, tumekaa na kina Simba Arati, wakina Onyonka nani, tusirudishwe huko. Na naambia Matiang'i, Wajaluo na Wakisii sisi hatuko ready kupigana na Wakisii. Wakisii pia wamenyanyaswa vile sisi tumenyanyaswa tu, hatuwezi kubali kupigana na nyinyi. That's why tunaambia watu wetu sisi hatuwezi kubali kupigana. Naambia watu wetu msikubali. Wakisii wanafiksiwa tu wakibelieve ya kwamba Matiang'i atakuwa na Matiang'i kama ni mwanaume anzisha chama yako, kwa sababu hao Matiang'i hao watu watakupea presidency. Watakuuliza Wakisii ni wangapi, wakitoka hapo watakuwa sema mko na pesa ngapi ya kuweka juu ya meza ndio wapee president. Wawezi kukupea watu wa Mount Kenya wako wengi eti wakuje wakumwagie kura then the same time wakupee pesa. Hiyo ni kama mwanamke wewe na Kalonzo wata nini hivyo, unaona? Watauliza ni kama mtu anachukua mwanamke anakusaidia kutongoza, akisha kusaidia kutongoza anakupelekea out kukunywa milkshake na pesa yake, anakukatia room ama anakupelekea kwako, anakutolea siruaru, alafu sasa wewe kazi yako ni kuingiza na utamu ni yako. Nani atakubali hiyo? Watu Central watakubali hiyo puzi kama hiyo? Eti wakuletee watu, wakuletee watu then wakuletee pesa. Na hiyo ndio maana wanasumbua Kalonzo Musyoka. Kama walikuwa genuine kwa hao watu wote wangebaki Kalonzo Musyoka. Na unaona waliruka Kalonzo Musyoka, sasa tena wameanza kuongea juu mbaya juu ya Matiang'i. Unaona? Eti wanasema eti Cleophas Malala wanaletea watu nani? Unajua wanafikirianga watu ni wajinga. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Wajinga waliisha zamani. Mlitumia watu wengi wakati wa Eugene Wamalwa, Raila Odinga walikaa chini na Eugene Wamalwa wakasema Kibaki tosha. Mliruka mpaka Waluhya kama si ni wabaya. Kwa nini hamkupea Waluhya? Unaona? Wakati ikafika wakati hiyo wakina Karisa Maitha walisacrifice watu wa Coast wabaki Kibaki, wakina Gonaya Godana, wakina Munga, wakina hiyo group ya kina Mungatana ikienda huko juu, wakina Juma Boy, Juma Boy the late, wakina Ramadhan Kajembe walisema Kibaki tu, hiyo wakati walisupport Kibaki. Ikifika wakati hiyo nini, mnaona nyinyi ndio mko superior kuliko kabila zingine. My friend Gachagua, tisha tu watu kama unakaa hapo kwa Munyoro. Si ndo tumechoka na Kenya. Hata ungejua vile tunatamani hiyo vita unatangaza hiyo. Ungejua vile tunaitaka. Hata ungeongea hivyo na ungetutishia hiyo. Unaona? Tisha watu wengine na hiyo vita ya 2027. Mimi nasema Ruto lazima kule bora tu Ruto ako na Raila. Ruto dream yake ya kukula miaka 10 inaweza kosekana tu kama Raila wako na yeye. Na baba pia tuwezi kubali ya kwamba baba atoke kwa Ruto eti anakuja kusema mtu mwingine kutoka Mount Kenya atosha. Uongo. Mumetumia Wajaluo ya kutosha, mumetumia Waluhya, mumetumia watu wa Coast, mumetumia Wakisii, mumetumia wa Kenya, mkifikiria nyinyi ni wajinga. This time round nataka ni promise watu wa Mount Kenya, mtaenda opposition.